Nigoge gani babe?
Gonga hii. Hii 4, gonga na hii kwanza.
Na 4. Nigoge 4.
Eh, 3 kwanza.
3.
Eh. Hapa kwa ndo unapiga kwanza, cheza kwanza, chukua simu.
Sawa.
Inalialia hapo. Piga cheza kwanza hiyo.
Eh? Sawa. 3. Guys, sijui kama nitaweza.
Sasa nakupigia simu na mtu wako. Unampigia simu na mtu wako hapa.
Eh?
Simu yako inapigwa. Hebu shika. Angalia ni nani?
Simu inapigwa.
Eh. Acha sasa nicheze hii.
Eh, sawa sawa babe. Si kwanza ugoge nichukue simu.
Eh?
Kwanza ugogange nichukue simu hapa nje.
Usichukulie tu hapa. Sasa unaenda kufanya nini?
Sasa babe, kidogo tu, imagine hii kitu ni emergency babe. Kidogo tu nakuja.
Ah, usichukulie, kaa tu, msongelee pale. Ama unaogopa nini?
Ah ah, wacha nichukue babe. Like si unaona hata ni nini?
Ah.
Ni namba mpya, ni new number babe. Wacha.
Hebu inalia, hebu ping nini nini?
Eh? Itakatika babe. Sasa tu nichukue. Si ndio?
So chukulia tu hapa. Sasa kwani kuna haja gani si uchukue simu kwa hapa karibu na mimi?
Guy babe.
Kwani shida ni nini?
Sikia tena ndo huyo anapiga tena. Babe.
Ah, chukulia tu, ndio chukulia pale. Si niko hapa tu nasikia ni nini?
Guy.
Kwani ngoja kwanza, hebu kwa wacha kata hiyo simu kwanza. Mbona unakuanga hivyo?
Aje sasa babe.
Unajua namba hata ni yangu.
Namba gani sasa?
Hiyo niko na hiyo namba yangu mpya.
Namba yako mpya aje babe?
Hiyo namba yangu mpya.
Yenye napiga saa hii.
Unajua nimeishi kukushuku sana. Hata sikuwa kwa nyumba, simu unachukulia kwa bafu. Unatoka nje.
Like hii namba hata sijui ni ya nani. Si nilikuwa naenda.
Ah, hapana. Ah, hapana. Nimeishi kukusikia stori zako sana. Na ndio maana hata simu ikipigwa unachukulia.
Guy babe.
Si ungeongelelea pale tu uongee, umalize, tu ujue ni nini. Sasa nakupigia simu mwenyewe hata kuchukua simu yangu huko nje. Mimi ndo nakupigia.
Na kwa nini unipigie simu ukiwa hapa babe?
Simu namba mpya juu hata kwa nyumba unapigiwa simu na hata saa 6 ya usiku. Kama jana uliniruka hivi ukatoka kwa kitanda unaenda nje.
Si ni emergency.
Mpaka unafungua.
Alafu tena calls zingine zinahitajingi tu privacy babe.
Mpaka unaenda. Ah, hapana. Iko hivi, kama huwezi chukua simu nikiwa karibu na mimi ni bwana wako, hakuna haja tukae na wewe tena.
Sasa na niulize.
Iko like that. Sasa kama nimekupigia na namba nijue kama utatoka nje. Sasa tuko kwa nyumba, nimekuita hadi pool, nikufunze pool ndo ujue nikakupigia na new number. Hii namba ni yangu ile. Na nilikuwa nasema nilibuy jana ile. Nikajua ndo kupata na. Hata hizi text zote nilikuwa na kwa hizi. Unaita mtu mwingine babe. Hizi namba ni zangu hizi zote. Eh? Umeona uko na evidence ndio hii.
Yaani babe tunatoka vizuri kwa nyumba tunakuja kukosania hapa.
Si ndio nishakujua. Hizi si ndio wewe? Hii namba si yako. I love you so much. Tupatane kesho. Wapi? Ni mimi, si mtu mwingine. Sasa kesho utaenda wapi?
Sasa kwa nini babe?
Hiyo namba imekupigia ndio hiyo ulikuwa unakataa.
Na kwa nini ukaamua kufanya hivyo babe?
Mbona una cheat? Leta hizo message nikuonyeshe. Zote ziko hapo. Hmm? Si ndio hii? Ndio hizo unaona? Clear, hata nikipigia wazazi wako simu sasa niwaambie we are done. Is enough.
Na sasa utaniacha.
Sitaki kujali kuhusu watoto nini ama nini, wewe enda tu.
Sasa utaniacha.
Ah, sitaki hata siwezi kuona naye tena enda tu.
Guy, yaani babe unaweza ua relationship haraka hivyo?
Ah. Ai.
Kitu ya miaka 3 babe.
Wewe enda, wewe enda sasa.
Ni sawa basi hata.
Wewe enda, sitaki.
Najua hata wanaume ni wengi bado.
Sitaki, enda tu.
Ni sawa.
Unaona vile unasema? Wanaume ni wengi, juu unajua kuna wao. Wewe enda.